Karibu tena katika kipindi hiki cha Anza Siku na Bwana. Siku nyingine ya leo tunaendelea na somo letu la vita vya rohoni. Amen. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Tunaomba mkono wako wenye nguvu ukadhihirike katika ibada ya leo, na zaidi ya yote Bwana, kila anaenda kusikia ukakutana na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu Pastor Isaac Chalo, uendelee pale ambapo tuliishia jana.
Asante sana Pastor Myamba, ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye umeacha mambo mengi na kuja kuungana na sisi katika ibada hii njema. Ninaamini kabisa Mungu anaendelea kukufungua kwa njia ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu linatusaidia kufunguka na kuelewa vile ambavyo tunatakiwa kuishi na kuenenda. Jana tulianza kuongea habari ya falme na mamlaka na jinsi ambavyo ibilisi shetani hutumia mamlaka kuvuruga vitu na mipango na makusudi ya Mungu. Na kwa sehemu kidogo tuliweza kuongelea pia kuhusu mamlaka. Sasa nataka niongee baadhi ya mamlaka ambazo huwa zinatumika pia kuvuruga kazi ya Mungu. Zipo mamlaka za aina mbalimbali na falme na mamlaka vinafanya kazi kwa pamoja. Ndio maana Mtume Paulo katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 akasema tuombe kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka. Hivi mamlaka na falme ni vitu ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja, na vikishikamana kama viko upande wa Mungu kuna vitu vizuri vitatokea. Lakini falme na mamlaka zikishikamana na ziko upande wa shetani, vitu vibaya vitaenda kutokea. Nikupe mfano wa mamlaka kama tatu ambazo zinaweza kutumiwa na ibilisi shetani kukwamisha mipango na makusudi ya Mungu. Mamlaka ya kwanza ambayo tunaweza tukaiona ni mamlaka za kidini. Mamlaka za kidini zinaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tukianza na habari ya Yesu Kristo alipokuwa amekuja duniani kwa ajili ya mpango wa ukombozi, unaona kwamba Yesu akiendelea kutangaza habari za Mungu, akiendelea kutangaza habari za wokovu na kwa nini yeye amekuja, utakuta kwamba wapinzani wake wa kwanza ilikuwa ni mamlaka ya kidini. Mamlaka ya kidini ndiyo ilipambana naye. Mamlaka ya kidini ndiyo ilikuwa inamtega asiendelee kuhubiri. Mamlaka ya kidini ndiyo ilicollaborate, ilishirikiana na hata na falme, mamlaka ya kifalme kuhakikisha kwamba Yesu Kristo anakufa pale msalabani. Ndio maana unakuta Yesu wakati ule wa kuhukumiwa akapelekwa kwa kina Herode, alafu anakuja anarudishwa tena kwenye mamlaka za dini. Kwa hiyo pale wanakuwa wanapokezana mamlaka ya kifalme na mamlaka ya dini zinaungana pamoja pale kwenda kinyume na mpango na makusudi ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Sasa mamlaka ya kidini ambayo ilitakiwa isupport mpango wa Mungu ndio inatumika kuwa ni nini? Ni kikwazo. Sasa zipo mamlaka za dini hata katika nyakati zetu ambazo huwa zinapinga mpango wa wokovu wa Mungu. Na unakuta wapo watu wanasema wameokoka, lakini wanapingwa na viongozi wao wa dini. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kwamba aokoke, awe na mahusiano naye. Na hili huwa linatimia pale mtu anapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa mtu anapookoka, alafu kiongozi wa kanisa au kiongozi wa dini anaposimama kinyume na mpango wa wokovu, yani lazima ujiulize, yani ni jeshi gani linalofanya kazi mahali pale? Yani lazima ujue kwamba shetani yuko pale anafanya kazi. Hawa tunaowaona ni vyombo tu, nyuma yao zipo nguvu za shetani kupitia mapepo ya falme na mamlaka yanayowatumia ili kupinga mtu asiweze kuokoka. Kwa hiyo tunapoangalia habari hii inaendelea, tunajua sio hawa, sio viongozi hawa wa dini, ile wale ni vyombo tu wanatumiwa. Ipo nguvu ambayo inatenda kazi nyuma yao. Ndio Paulo akasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu sio hawa, Kushindana kwetu ni zile pepo zinazofanya kazi katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Mm.
Hapa tu ni madhihirisho. Kwa mamlaka za dini zimesumbua watu katika nyakati za leo, lakini zimesumbua watu nyakati za Yesu Kristo, hata na Yesu mwenyewe. Yesu alipopaa kwenda mbinguni aliacha kazi yake mitume wakiifanya na kuiendeleza. Angalia vita ambayo mitume waliipata vita kubwa sana kutoka kwa viongozi wa dini.
Yeah.
Walishtakiwa, waliitwa mbele ya mabaraza ya dini, wakiwaambia njoni hapa mtuambie ni kwa nguvu gani huyu mtu ambaye tunamuona ametembea.
Mm. Ehe.
Petro anasimama anasema ya kwamba naomba mfahamu na mtambue ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti huyu mtu ameweza kusimama na kutembea.
Ehe. Mhm.
Sasa tulitamani kuona ya kwamba hawa viongozi wa dini wachangamke, wafurahi, wapige makofi, waseme haleluya, tumemwona Mungu akifanya vitu katikati yetu.
Mhm. Mm.
Lakini badala yake ndio wanavimba, badala yake wanakuwa na jaziba, badala yake wanatamani hata kuwaua wale watu.
Yeah. Yeah.
Pale lazima ipo kazi ya Ibilisi Shetani kupitia majeshi yake ambayo ndio haya tunajifunza mahali hapa. Kwa hiyo mamlaka za kidini pia zinaweza zikatumiwa na Ibilisi Shetani.
Mm.
Lakini zipo mamlaka za kifamilia, mamlaka za koo. Wapo watu ambao wameokoka na mmekutana na misukosuko mingi sana kwa sababu ya kuokoka.
Mm.
Wengi wametengwa, wamefukuzwa katika familia zao, wazazi wamewafukuza. Sasa mzazi au wanafamilia wanapomwita mtu aliyekuwa ameokoka na kusema kwamba sisi katika familia yetu huwa hamna masuala ya wokovu, kwa hiyo kwa kuwa umeokoka tunakutenga katika familia. Ndugu yangu, wale watu wanatumika, yaani nyuma yao ipo nguvu inayotenda kazi.
Yeah.
Kwa hiyo hutakiwi kuwachukia wale, jua tu ya kwamba zipo falme na mamlaka zinazofanya kazi, na shida sio wewe, shida ni ule mpango wa wokovu ambao wewe umeembrace, wewe umeupokea, umeukubali.
Yeah.
Kwa hiyo shetani hapendi, na kwa sababu hapendi hawezi akashuka mwenyewe, anatumia vyombo, na wale waliokwisha kujiweka tayari pale anawatumia, na ndio maana utakuta kwamba watu wanainuka dhidi yako, umeokoka.
Mhm.
Usiwachukie, ni falme. Paulo anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, si vita vyetu vya kimwili. Vita yetu si dhidi ya shangazi, ya baba mdogo, baba mkubwa, sijui nani. Vita yetu ni dhidi ya wale mapepo ambao wanawatumia hawa kupinga mpango wa wokovu.
Unajua hawa wanatumika kama sisi tunavyotumika hapa. Sema tu ni upande wa pili kwamba sisi tunatumika kuhakikisha kwamba kuna kitu cha kimungu kinaingia ndani yako, kwamba tunasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth pokea uponyaji, na uponyaji unatokea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sio mimi nayeponya, sio Pastor Chalo anayeponya, bali sisi tunatumika. Ipo nguvu nyuma yetu inayotumika kuhakikisha kwamba uponyaji unakufikia, kwamba ipo nguvu inayotumika kwamba wewe kama ulikuwa katika hali ya unyonge unyonge, hali ya hasira hasira, tunasema kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji.
Sahihi.
Tayari ile hali ya unyonge, hali ya inaondoka, kwamba kumbe sisi tunatumika kuleta furaha, kuleta amani, kuleta ushindi kwako, lakini tunatumika na nguvu ya Mungu iliyopo nyuma yetu ambayo inatu back up. Kwa hata wale mashangazi nani watakaotumika kinyume na wokovu, ujue wao sio wao, wanatumika. Kwa hiyo inamaanisha unaweza ukawa unapigana vita na mtu ambaye sio sahihi, ambaye yani yeye kwanza hajui kama anatumika.
Definitely.
Nakumbuka zamani wakati uko shule, tukiwa kwenye mstari pale, hizo shule zetu za Kayumba, mtu anakuja anakupiga kwa staili fulani hivi, alafu ukigeuka unampiga kofi mwingine. Unatafuta ugomvi na mwingine, aliyekupiga ni mwingine.
Aliyekupiga mwingine
Kwa sasa usipojiangalia unaweza ukajikuta unacheza ule mchezo kwamba anayekupiga mwingine, lakini wewe unaenda unamfight mwingine, kwamba unaona kabisa kwamba hii kitu hii anaenda kinyume na mimi ni huyu, lakini unashindwa kujua kwamba anatumika.
anatumika tu chombo hicho.
Kwa unakuta unapigana na mume wako kila siku, kumbe kuna vitu nyuma vinamtumia. Sasa usipoelewa hii inaweza kukupa shida kidogo, ukajikuta tu wewe kila siku unasema mbona mimi naomba lakini sipokei majibu, mbona nimeombewa lakini hamna kilichotokea. Yamkini unapigana na vita usiyoijua, Yamkini unaomba vibaya. Moja ya kuomba vibaya ni kutokujua unapigana na mamlaka ipi. Lazima ujue kwenye hii shida yangu the responsible, mamlaka inayohusika na hili tatizo ni ipi.
Sika na shida hii ni ipi?
Na ndio maana hata ukienda hospitali kama unaumwa malaria ukachomwa sindano ya UTI, utaendelea kuumwa tu. There is no way unaweza ukapona.
Endelea kupata shida.
Ni lazima kwanza tatizo husika lijulikane, halafu pia upate medication ama upate dawa iliyo sahihi, ndio uponyaji unatokea.
No way. Lijulikane sahihi, unaanzia pale.
Lengo la ibada zetu za asubuhi ni kutaka kukufanya wewe uishi maisha ya ushindi. Na moja ya maisha yako ya ushindi ni kuzijua vita vya rohoni. Kwa sababu tupo katika ulimwengu ambao hatuwezi kuikimbia hii vita. Lakini uzuri ni kwamba ushindi uko mbele yetu tayari. Yesu Kristo ameshaachilia ushindi ndani yetu, tunaishi maisha ya ushindi, lakini sasa lazima tupigane huyu Yesu Kristo, tumtumie ipasavyo kwa kumwelekezea vita yetu katika mamlaka inayohusika ili tuweze kupokea ushindi wetu. Pastor, mimi nakuelewa vizuri sana na naamini hata anayetufuatilia anatuelewa vizuri sana. Wengi wameokoka kwenye mazingira ya kutatanisha.
Sure.
Nakumbuka hata mimi dada yetu mmoja aliokoka tu, alipigwa sana vita na familia kwa sababu hii kitu sisi ilikuwa ni kitu kipya, yani ameokoka, we anahama dini yetu, wewe unahama dini.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta dini ya baba, mama anasema mimi babu yangu babu yangu babu yangu nimezaliwa kwenye hii dini, inakuwaje wewe uhame?
Dini ya baba.
Kumbe zile ni mamlaka, kuna kitu nyuma.
Kuna kitu nyuma yake.
Na mwisho wa siku kabla hajafa akaokoka na yeye.
Unaona?
Kwa hiyo hivi vitu ni lazima kila mmoja aelewe kwa upana sana. Karibu tena Chalo.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hapa zipo mamlaka za kidini, zipo mamlaka za kifamilia, zipo mamlaka za kiuchumi. Kuna nyakati unaweza ukatokea wakati ambao zinatokea sheria na kanuni ambazo zinabana mambo fulani katika masuala ya uchumi. Wakati mwingine tunaweza tukaanza kulalamika sana, lakini ni lazima ufahamu ya kwamba ni nini kinachokuwa kinaendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hivi, na ili pia wakati mwingine tuweze kuzuia vitu hivi visiweze kufanyika katika mazingira tunakuwa tunafanya. Na how do we do that? Tunafanyaje namna hiyo? Ni kwa kutumia ushauri ambao Mtume Paulo anasema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, wafalme, wakuu wa giza katika wakuu wa giza hili. Kwa hiyo kazi yetu ni kupiga hivyo. Na kitu kingine niongezee pale ni kwamba shetani hana nguvu. Shetani anachotumia ni ujanja na mbinu za kupumbaza watu ili aweze kuwapiga na kuwaongoza vibaya. Hiyo ndio mbinu kubwa sana ya ibilisi shetani ambayo tunatakiwa tuifahamu ya kwamba yeye ni mtu wa mbinu, lakini kwa nguvu hana nguvu. Alimalizwa miaka 2000 iliyopita pale msalabani.
Yeah.
Karibu Pastor Myamba kwa ajili ya kumalizia.
Safi sana. Mungu akubariki sana. Tumeona kipengele hiki tena cha mamlaka, au tunaona jinsi ambavyo mamlaka inaweza ikatumika na nguvu za giza kupenyeza uharibifu, kupenyeza mateso ndani ya maisha yako. Kesho tena tunaendelea na kipengele kingine. Najua unabarikiwa sana na somo hili na jinsi ambavyo unazidi kufuatilia ndivyo ambavyo utakutana na kona moja ambayo inahusu maisha yako. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth tunasema asante kwa ajili ya ibada leo. Tunaomba neema yako ifunike kila anayeangalia na kufuatilia ibada hii. Ninaomba mkono wako wenye nguvu kadhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tukisambaratisha kila mamlaka ya kipepo inayosimama kinyume na maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaharibu kila nguvu za giza, roho za kuzimu zinazonyanyuka kuleta uharibifu dhidi ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen.
Amen.
Amen. Kesho tena tutaendelea na ibada ya Anza Siku na Bwana katika mfululizo huu. Pastor Isaac Chalo bado atakuwepo, na ujiandae kwa ajili ya kinachofuata. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Amen.